Bwana, mambo vipi mfuatiliaji, mwanakandanda, mwanakabumbu? Kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba Sport Talk ya Nino TV itahakikisha kwamba inakutana na principal wa idara hii ya Kobe kuhakikisha kwamba tunazungumza naye akiwa kama mwakilishi mkubwa sana kwenye serikali ya chuo, tuweze kujua je, yeye kama principal wa idara hii ambayo ndio ambayo imefanya mashindano haya kuweza kufikia tamati siku hii ya leo, kuanzia mwanzo wa mashindano haya mpaka hapa ambapo amefikia. Hivyo nitapiga naye mahojiano mawili matatu kuweza kujua kwamba wao kama serikali ya chuo wana mchango gani au wana ushirikishaji gani katika Kobe Interdepartment Competition. Shikamoo.
Albert, habari yako?
Asante sana.
Naam, kama ulivyosema, mimi naitwa Ismail J. Ismail, ni kaimu rasi wa ndaki ya biashara na uchumi.
Naam.
Mashindano kama haya au bonanza kama hili mara nyingi sana tunaliandaa kwa sababu nyingi sana. Moja ni kuwakutanisha. Unajua hapa ni jumuiya ambayo inajumuisha walimu, wafanyakazi pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo kwa mabonanza kama haya ya michezo, maanake ni nafasi, ni fursa namba moja ya kuwakutanisha walimu, wafanyakazi pamoja na wanafunzi ambao ndio target kubwa sana ya uwepo wetu hapa sisi.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio ya kwanza.
Naam.
Lakini ya pili ni fitness. Unajua sasa hivi kuna magonjwa mengi zaidi ya kujumuika, lakini kuna magonjwa mengi ambayo tuna encourage hii michezo iweze kufanyika mbalimbali.
Ndio.
Kama umeona pale kuna michezo imefanyika ya football, kuna watu wamekimbiza pale kuku, lakini vile vile umeona watu wameshindana hata kwenye kunywa, kushindana kunywa soda pale.
Ndio, ndio. Ndio. Ni soda, sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hii yote inaleta ukaribu, lakini inaleta ile fitness, kuepukana na magonjwa, kufanya mwili uwe sawa. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunavifanya katika hii nani. Kuhusu uandaaji kama ulivyosema, of course tuna sisi kila mwaka tunakuwa tuna bonanza la michezo ambalo linafanyika miezi hii kati ya mwezi wa 5 na wa 6.
Sawa sita, sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunashiriki kwenye kuliandaa kuanzia mwanzo. Kama unavyoona imeanzia kwenye mashindano kwanza ya wanafunzi wenyewe wanashindana kutoka idara moja kwenda idara nyingine katika college, afu akipatikana mshindi sasa anakuja sasa kushindana na huku na walimu.
Ya wanafunzi, sawa sawa, ndio. Idara nyingine, ndio.
Kwa hiyo mashindano yote nadhani umeona na yamependeza, ya vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Kwa maelezo tu ya principal unaweza kuona ya kwamba ni kwa namna gani serikali ya chuo imeweza kushiriki kwa kiasi kikubwa sana mpaka hapa ambapo mashindano haya yameweza kufikia. Kama ambavyo umeweza kumsikia principal ya kwamba mashindano haya yapo kwa lengo kubwa moja, tuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanapata fitness, lakini pia kunakuwa kuna ukaribu kati ya wanafunzi, lakini pia serikali ya wanafunzi na wanafunzi wenyewe kwa ujumla. Hivyo basi Sport Talk ya Nino TV, kama ambavyo nilikuahidi ya kwamba tutakuwa na mahojiano na principal, na ndivyo ambavyo nimeweza kutimiza ahadi hiyo. Principal, niseme asante sana, lakini pia kama wadau wa michezo na wanakandanda na michezo mbalimbali, niseme tu ya kwamba hii nilifikishe kwako, kwa serikali ya chuo hii, muweze kuongeza hamasa, msikate tamaa, kwa sababu kama ambavyo mmeweza kushuhudia uwanjani, wanafunzi si wachezaji tu, lakini pia mashabiki wameweza kuonesha furaha, lakini kuonyesha kwamba serikali ya chuo inakuwa karibu na wao, hivyo wanakuwa na ile hamasa ya kuweza kuona kwamba wao pia ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Yes.
Hivyo basi nikushukuru sana, lakini pia upeleke salamu hizi kwa uongozi mkubwa zaidi wa chuo ya kwamba wanafunzi wamefurahi sana jambo hili, lakini pia wanawapongeza kwa hatua kubwa ambayo wameweza kuifikia. Asante sana Principal.
Shukrani sana, shukrani.
Asante. Hii ni Sport Talk Nino TV, baki na sisi kwa sababu sisi ni wewe na wewe ni sisi. Chao.